Huwa al-ghaniyu, yeye Mungu amejitosha, amejitosha. Lakini haya ni yetu sisi pande zote mbili. Ukweli ni kwamba tunazitaka sadaka hizi ili ziendelee kuturekebishia mambo yetu katika vituo vyetu hivi na mambo mengine. Mambo hayendi bila ya fedha. Tunasema siku zote pesa. Hata hiyo dini inahitaji pia pesa. Kwa hiyo tunahitaji ili tuendelee kupeperusha bendera ya kukiongoza vizuri na kukiendeleza kituo chetu hichi. Lakini pia tunahitaji hiki tunachokitoa kikatusaidie kule. Tena kule tutakuta ni kikubwa zaidi. Wa may yuqridu Allaha qardan hasana fayudha'ifahu la. Nani Mungu anasema yoyote yule anayemkopesha Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu atamzidishia. Huko ni kukopa kwa ajabu. Ukimkopesha mtu anakulipa kile kile. Labda wewe uende kwa haramu, sasa utake riba, na Mungu ameikataza. Wa halallahu al-bai'a wa harrama riba. Na hapa tuchukue nafasi, riba sasa hivi imekithiri. Riba watu wanakopeshana sana kwa riba. Mwenye kula riba amefanya jambo kubwa sana kuliko kumuingilia mama yake mzazi. Ngoja nirudie tena. Mwenye kula riba amefanya jambo baya sana kuliko kutembea na mama yake. Na sasa hivi ni kitu cha kawaida. Bwana, nina shida 10,000. Anamwambia nitakupa 10,000 lakini unilipe 11,000 mpaka tarehe fulani. Usiponipa tarehe hiyo 11,000, ikizidi 12,000. Ukichelewa 13, inakwenda mpaka ile 10,000 inageuka milioni. Hii ni haramu kubwa, Mungu hataki jambo hili, na linaleta umaskini zaidi hata kwa wewe unaochukua hela za watu kwa ziada. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye anasema mkinikopesha mimi nitawazidishia, sio riba kwa Mwenyezi Mungu. Sote tuna haja ya kuzidishiwa. Tutoweni, na yasema maneno haya, visanduku hivyo tutoweni, tuongeze malipo mazuri Mungu atakayotupa inshallah. Kabla sijampisha Sheikh Musa wa Kundecha, mimi neno langu moja tu kidogo kukazia hicho nilichokisema huko juu, na hakika alhamdulillah kimeeleweka vizuri. Lengo ni kwamba Muislamu muumini wa dini hii siku zote anatakiwa aonekane mwenye bishara wa basatatil wajhi, mwenye uso mkunjufu wakati wote. Kwa nini? Kwa sababu kuna rehma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sadidu waqaribu wa abshiru, maneno yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuwa mchangamfu, mutawalli, unakunja kunja uso sio sifa ya Muislamu. Jiachie, usiwe na kibri tu, lakini jiachie, tembea, usionekane mnyonge mnyonge, eti umeamka una hela au umeamka unaumwa ndio watu wote wajue mimi naumwa jamaa. Na wakati mwingine hata usemi, lakini mtu akikutizama tu, huyu leo anaarisha huyu, namna unavyokunja kunja uso hivi, ambaye huyu jamaa anaendesha leo. Moja katika visa nishawaambia mara nyingi, binafsi, siku moja nishaamka naumwa, ikawa uso wangu unaonekana kama mimi naumwa. Bwana mmoja aliokuwa ananilea akaniambia, vipi baba? Nikamwambia naumwa. Kama ndio watu wote wajue kama unaumwa. Akaangalia kulia kushoto, akasema unaniona mimi mwenzio? Nikamwambia inakuona. Nikamwambia mimi mwenzio jicho moja alioni. Jicho moja alioni. Na huu ni mwaka wa 40, hata mama yako naye kaa naye hajui kama jicho moja chongo. Wa kwanza kukwambia wewe, lakini pia sikwambii la kulia au la kushoto. Umeona Waislamu hao? Nirudie hicho kisa. Niliamka siku moja naumwa, Nikawa nanyong'onyea nyong'onyea hivi nikitembea na gwinya gwinya. Nikamwambia vipi baba, nini? Mmoja katika walezi, mimi nimelelewa na watu tofauti tofauti. Alhamdulillah, Mungu wengi wameshatangulia mbele ya haki. Mwenyezi Mungu awarehemu, awape vitabu vyao kwa mkono wa kulia. Wameifanya kazi kubwa sana. Wamenipa hikma nyingi. Moja hiyo, ambia vipi? Namwambia naumwa. Ah, basi kuumwa kwako ndio watu wote wajua kama unaumwa. Akaambia, akatizama kulia kwanza, alafu kushoto. Unajua maana yake nini? Tuko wengi au? Akajikuta tuko wawili tu mimi na yeye. Akasema mimi unaniona hivi mwenzio mzee wako, jicho langu moja halioni tangu lipofuke, na huu ni mwaka wa 40. Huyo ninayelala naye kitanda kimoja hajui kama mwenziwe mimi chongo. Wa kwanza kumwambia wewe ndio nimekwambia, lakini pia kwa sababu naendeleza ile siri yangu, sikwambii lisiloona ni la kulia au la kushoto. Msalie Mtume Muhammad. Sasa wewe ukifinywa kidogo tu unababarika, unaonekana watu wote kwamba huyu leo kanshikwa. Msalie Mtume Muhammad. Mtume anasema sadidu waqaribu wa abshiru, changamka. Kwa nini? Kwa sababu hicho unachokitegemea ukaona labda hicho ndicho kitakachokunufaisha, ikiwa swala haitokuingiza peponi na hata hii kazi haitokufanikishia utajiri, isipokuwa rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Ndio utaona watu wa zamani ilikuwa anatosheka na kuuza chungwa moja tu kila siku. Hana mtaji mkubwa, mtaji wake kununua chungwa ile moja, analinunua shilingi moja, analiuza shilingi 1.5, na kesho tena na anakula anavaa. Muona ya majumba ya Magomeni, Kariakoo, Ilala, Manzese, Magomeni Makuti, sihitaji Kijichi wakati huo hakuna. Sawa, Dar es Salaam ilikuwa inaishia Manzese Msufini pale. Hakuna Sinza wala Ubungo. Wakati huo Sheikh Musa hujakuja. Sasa hawa wazee hawa waliojenga nyumba hizi hawa, hakuna aliojenga aliokuwa na mshahara mkubwa, hakuna. Hakuna. Anafanya kazi, na wakati huo viwanda hakuna vingi, ni bandarini na hapo wapi kunaitwa hapo? Urafiki, naona wenyewe wanajua. Viwanda vichache. Anafanya kazi huko kwa shifti yake mchana kutwa na usiku kutwa, kibarua anapata shilingi moja, lakini ameidunduliza. Ana nyumba leo ameiacha Magomeni ambayo wewe unaiuza bilioni 1 na unagombana na mwenzio, mnarogana kwa nyumba hiyo. Walikuwa na sadidu waqaribu wa abshiru, walikuwa wanaelewa maneno haya. Kariakoo majumba yote yale, hakuna nyumba iliyojengwa kwa shilingi 50, hamna. Eti mtu anafanya kazi mshahara wake shilingi 50. Walikuwa na hiyo sadidu waqaribu wa abshiru. Muislamu unatakiwa uwe hivyo, unategemea zaidi rehema ya Allah. Mshahara wao ulikuwa mdogo, lakini walitosheka wao, wakavaa. Hana kanzu nyingi, hana kanzu nyingi, kanzu zake zimezidi sana tatu, lakini anajua kanzu gani ya kupokelea wageni, kanzu gani ya kuendea harusini, kanzu gani ya kuvaa leo Ijumaa. Ukimwona maridadi kwa mfano wake hakuna. Anavaa kanzu nyepesi inaonya hivi, anaishika hivi, anakuja msikitini. Na akikaa sehemu ile kofia kishaipiga pasi, wewe mwenyewe unamuomba hela senti 5 ana. Kanasema Mwenyezi Mungu, yahsabuhumul jahilu aghniyaa min ta'affufi, mjinga akiwaona wale anadhani ni matajiri wakubwa, kumbe walikuwa na ifa, hawaombi watu, hawababaiki. Mungu atujalie katika hao. Ili nitaka niliseme, tulitumie kwa ajili ya akhira yetu, lakini pia tulitumie kwa ajili ya dunia yetu hii. Tuna mipango mingi, sometime huwa inakwama ile michongo yetu, basi usibabaike. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alianza kufanya kazi ya dawa akiwa wapi? Maka. Mambo alivyokuwa, akaenda Madina na akafanikiwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka anakufa ameacha maswahaba 114,000. 114,000 ndo amekufa kawacha maswahaba hao 114,000. Wallahi waliozikwa pale Madina ni 10,000 tu, 104,000 hawakuzikwa pale. Unajua maana yake nini? Walikuwa ni watu wa kutoka hapa, mambo sio, anapiga hatua mbele, anakwenda.
Hapa sipo, anasogea anakwenda namna hiyo. 114,000 waliozikwa Madina 10,000 tu, wengine wote wakuzikwa pale. Huyu kwa Uturuki, mwingine kazikwa Kilwa, mwingine kazikwa sijui Yemen. Kwa nini? Walikuwa wana hiyo kwamba hapa nauza viatu havitoki, viatu hivi nikienda kuuza China vinauzika. Muislamu unatakiwa uje na mtizamo huo. Ili nimependa niliseme na lituweke vizuri inshallah. Lakini la mwisho, wengine sasa tushakuwa na nafasi nyingine nyingine, tunatakiwa pia miongoni mwa mambo ya kuyasemea tupanuke kidogo. Mwanzo tulikuwa tunasema kama tuko Kichangani, lakini wakati mwingine tunabadilika tunasema kama tuko Dar es Salaam. Tumsalie Mtume Muhammad. Mnaionaje hiyo? Haya, mwanzo alikuwa nasema kama tuko Kichangani, sasa nasema kama tuko Dar es Salaam. Mama Samia, mama yetu daktari, juzi juzi nafikiri wote mnaangalia na mnajua, ameruhusu kuingiza chakula tani 90,000 za mchele na vinginevyo. Ameruhusu. Unajua maana ya msamiati kuruhusu, eh? Ilikuwa hapo nyuma hakuna ruhusa. Sasa mama huyu ameruhusu kiingie chakula. Kwa lengo gani? La kupunguza mfumuko wa bei. Bei ilikuwa inakwenda kwa kasi sana. Mchele ulikuwa bei gani sasa hivi? 3,500. 3,500 super, na super yenyewe imechanganywa na diesel, sio super original. Maanake hiyo super na ujanja umo umo umo. Mama kaliona hili, na hapa ndio inapothibiti siku zote mama ni mlezi, mama ni mwenye huruma, mama ni mwenye kuongoza watu. Ameruhusu tani 90,000 ziingie. Kwanza tumpongeze na tumuombee Mwenyezi Mungu. Ndio maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema man sana ilaikum ma'rufa fakafiu. Si ndio sisi Waislamu? Hayo si Mtume anatuambia sisi. Tena akatumia neno man, man. Wanaojua lugha ya Kiarabu akina Sheikh Kundecha wanaijua maana ya neno man. Maana yoyote ndio man. Alowafanyia wema fakafiuhu, mlipeni. Agizo la Mtume Muhammad, man sana ilaikum ma'rufan fakafiuhu, anayekufanyieni wema mlipeni. Fa in lam tajidu ma tukafiunahu bihi, ikiwa mtakosa cha kumlipa, fad'u lahu, muombeeni Mungu. Sasa tunamlipa nini? Hatuna. Tunatakiwa tumuombee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwisho wa maneno yangu tutamsomea Alam Nashrah moja, sawa sawa, ili tumuombee Mwenyezi Mungu aendelee hayo. Lakini mie angalizo langu moja, mbele huko kuna Ramadhani. Leo ni mwezi ngapi Rajab? 24. Zimebaki siku ngapi kwenda katika Ramadhani? 6 na 30, 36. Na unaweza ukatoa moja kama inafika 20 au 2. Sawa sawa. Kwa hiyo tuna siku chache tunaingia katika Ramadhani. Wafanya biashara, naongea sasa Kidaslamu hapo eh? Hii ni huruma. Mama huyu ameonyesha nini? Huruma. Ametumia hiyo yasiru wala tuasiru, maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wafanyieni watu wepesi, msiwafanyie uzito. Sasa wafanya biashara wana kawaida siku zote, inapokaribia, sio wote lakini wengi wao, inapokaribia Ramadhani huwa wakaficha bidhaa ili waje kuziuza Ramadhani kwa bei ya juu. Lisitumike hilo. Kuingia hizi tani hizo tulizozitaja isiwe sababu ukazinunua kisha ukazificha uje kutugonga katika Ramadhani. Kule ni mbaya zaidi, kwa sababu Mungu mwenyewe anasema katika Ramadhani, yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Mungu anakutakieni wepesi na wala hawatakii uzito. Kwa hiyo ikiwa wewe unakusudia kuwafanyia watu uzito, manake unaenda kupingana naye, ni yule anayekutakia watu wepesi na si mwingine bali ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sheikh Musa, simama utuambie lolote. Hadhira hii bado ipo inakusubiri Sheikh.